Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tuna yale masuala ya uraia, na kama mtakavyokumbuka viongozi wa vyama vya siasa tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa uhamiaji katika kutoa elimu ya mpiga kura hasa katika masuala ya uraia. Kipindi cha uboreshaji wa daftari tumeshirikiana nao kwa karibu sana. Mwasilisha mada kwa siku hii ya leo ni mrakibu wa uhamiaji Paulo John Mselle, lakini kuna salamu kutoka kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, atakuwa na maelezo ya utangulizi pamoja na salamu, na baadaye tutapata hiyo mada kutoka kwa mrakibu wa uhamiaji.
Hii elimu ya uraia Tanzania, sana sana wakati tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu Tanzania. Naomba tu niseme hili swala la uraia ni swala la kisheria, lakini ni swala la usalama. Tunasema swala la kisheria, tukiangalia pia historia nzima ya swala la uraia Tanzania, tunaanza kuangalia katika miaka ile ya 1884 85, wakati bara la Afrika lilikuwa linagawa kwa makoloni mbalimbali, kwa wakoloni ili kututawala. Na wakati walikuwa wakigawa, walikuwa wanaangalia maslahi ya nchi, kwamba hii ni mipaka yangu, ni koloni langu, ili taifa lingine lisiingilie likabeba maslahi ya nchi ya ndani ya koloni. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia sio swala tu kwamba uraia kama ni utambulisho, lakini swala kuhusu maslahi, na maslahi yalikuwa yanaenda pamoja na usalama wa koloni. Kwa hiyo tukiangalia jambo kama hilo, swala la uraia lina historia ndefu sana hapa Tanzania, kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na baada ya uhuru. Lakini tunaangalia kwamba raia ni nani na kwa nini tunaunganisha na swala la usalama wa taifa. Tukiangalia tu raia, mtu mwingine anaona ni jambo dogo, lakini sio jambo dogo. Uraia ni utambulisho kwamba wewe ni nani na unatoka wapi, lakini kwamba uraia ni hadhi, status ya wewe, kwamba mahali popote utakapokwenda mtu anakuuliza wewe ni nani, wewe unasema mimi ni Mtanzania. Lakini wakati unasema kwamba wewe ni nani, sio kwamba wewe ni fulani tu utambulisho, lakini ni ndio msingi imara ambao tunasema uraia unajenga uzalendo. Ni msingi wa uzalendo katika nchi, kuitetea nchi, kuipigania nchi. Lakini ni swala ambalo linaendana na misingi mingine, kwamba kujisikia, yani haliji tu ghafla, lakini linaenda na vitu fulani, hadi ile hadhi yako, kujisikia kwamba fahari wewe ni nani. Kwa hiyo ukijisikia kama fahari wewe ni nani, utakuwa upo tayari kuilinda nchi yako kwa jinsi yoyote. Lakini naunganisha nikisema kwa nini usalama kwa usalama wa nchi. Usalama wa nchi, nchi yoyote inaangalia uimara wa uchumi wa nchi, lakini kwamba uimara wa uchumi hauji, lakini lazima kuwe kuna usalama, nguvu ya kijeshi, lakini kuwe kuna mahusiano ya kimataifa, lakini kuwepo pia na mazingira ambayo ni salama. Kuna haki nyingi sana, lakini leo tunamtoa mada, lakini ataangalia pia haki ya Mtanzania katika kupata haki ya kupiga kura, na kuna haki ya raia wa Tanzania kuchaguliwa au kupigiwa kura kuwa kiongozi. Na raia wa nchi yoyote, huwa nchi ndio inajipanga vigezo vya kusema kwamba raia wa Tanzania ni nani. Kwa nchi husika ndio inaweka vigezo kusema raia wa nchi fulani ni kwa vitu gani. Kwa hiyo kuna sheria, ndio maana nikasema tangu mwanzo kwamba ni swala la kisheria, lakini pia ni swala la usalama, usalama wa nchi, usalama wa taifa, na msingi mkubwa wote kujitambua. Kwa hiyo tunaleta uzalendo, na uzalendo huu ndio utakufanya wewe upigane, upambane kuweza kuangalia nchi yako inabaki salama. Sasa sisi kama uhamiaji tumeshirikiana vizuri sana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuweza kutoa elimu hii kwa mwananchi ambaye tunategemea wakati wa kuboresha daftari la wapiga kura, na mpaka sasa tunahakikisha kwamba nchi hii ni nchi ya Watanzania, mwenye haki ya kupiga kura ndio atapiga kura, lakini haki pia ya kuchaguliwa kuwa kiongozi ndio yeye atabaki kuwa ni yeye ndio atakuwa na nafasi hiyo ya kuchaguliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba tu kusisitiza kwamba wajumbe na viongozi wote wa vyama vya siasa Kuweza kuwa na uzalendo kwa ajili ya kuangalia usalama raia huyu wa Tanzania, kulinda usalama wa nchi hii na kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania tulionayo inabaki leo na hata vizazi vingine vinavyokuja, lakini kwa kuzingatia kwamba haki hii inalindwa na raia wa Tanzania. Kwa kusema haya tu mafupi, basi ninaomba nimkaribishe mtoa mada wa leo kuhusu uraia. Asante sana mheshimiwa.
Haki na wajibu kwa taifa la Tanzania. Uhusiano uliopo kati ya raia kwa taifa lake ni tofauti na uhusiano uliopo kati ya mgeni na taifa la Tanzania. Raia ni mtu ambaye anatambulika kwa mujibu wa sheria, na sisi tuna sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la mwaka 2002 ambalo ndilo linamtambua raia. Pia mtu huyo raia huyo anapata haki za kiraia ikiwemo haki ya kuishi, kupata hifadhi ya kitaifa na kushiriki kwenye mahusiano, masuala ya kisiasa ambaye kama kupiga kura na kupigiwa kura, kushiriki katika masuala ya kiuchumi na kijamii. Raia ana wajibu wa kushiriki katika kuijenga nchi yake na kutii sheria za nchi. Pia raia ana wajibu wa kuwa mzalendo kwa taifa lake kwa kulinda usalama wa taifa na maslahi ya taifa kabla ya maslahi yake binafsi. Idara ya Uhamiaji Tanzania ni mojawapo ya chombo cha ulinzi na usalama kilichopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 4(1) cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Na majukumu ya idara ya uhamiaji ni pamoja na kudhibiti uingiaji, ukaazi na utokaji wa watu nchini, kutoa huduma za pasipoti na hati nyingine za kusafiria kwa raia, kutoa vibali vya ukaazi kwa wageni ambao wanaishi hapa nchini wakifanya shughuli mbalimbali, kuratibu mchakato wa maombi ya uraia kwa wageni ambao wametimiza vigezo, na pia kumtambua raia wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya uraia. Katika masuala ya uraia huwa kuna misingi mikuu miwili ambayo ndio huwa inaongoza masuala ya uraia. Msingi wa kwanza ni uraia unaopatikana kwa njia ya damu, na msingi mwingine ni uraia ambao unapatikana kwa ardhi ambayo amezaliwa mtu. Kihistoria Tanzania sisi tunafuata msingi wa kwanza, kwa hiyo uraia unapatikana kwa njia ya damu, na maana kwamba mtu aliyezaliwa Tanzania lazima mmoja wa mzazi wake naye awe ni raia ili na yeye aweze kuwa raia. Huu msingi mwingine, zipo nchi ambazo kwamba ukizaliwa tu katika zile nchi basi unapata uraia, lakini sisi lazima mmoja wa mzazi wako awe ni raia ili uweze kuwa raia wa Tanzania. Ya wito katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi, sisi kama idara tumejipanga vizuri na tumeshafungua madawati katika mikoa yetu ambayo itakuwa inapokea zile changamoto za kiraia ambazo zitaletwa na Tume ya Uchaguzi. Lakini ili kuepuka kuwepo kwa hizo changamoto au kuleta hayo mapingamizi, tunashauri wagombea watakaoteuliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi basi wawe ni raia wa Tanzania, kwa sababu mtu ambaye anateuliwa kuwa kiongozi wa nchi au kiongozi katika wabunge, madiwani, lazima awe ni raia, na hiyo ipo ni kwa mujibu wa katiba na pia hata kwenye sheria ya Tume ya Uchaguzi ndivyo inasema. Sheria ya uchaguzi inamtaka raia wa Tanzania ndiye mwenye nafasi ya kugombea katika hizo nafasi za uongozi. Pia tunaomba kwamba kuhakikisha watu wote watakaoshiriki katika kupiga kura ambao waliopo katika daftari la kupiga kura ni raia wa Tanzania. Nchi yetu ina historia ndefu, kama mnavyojua tumezungukwa na nchi nyingi na pia tumekuwa tukipokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano, kuna wakimbizi wameanza kuingia nchini hapa tangu miaka ya 1960, mwanzoni mwa miaka ya 1960 kutoka Rwanda na Burundi. Lakini wale watu wengi wapo katika jamii zetu wamechangamana, na kama nilivyoeleza kwenye historia ya uraia, unakuta ukija kumtafuta amezaliwa na nani, amezaliwa lini, unapata kwamba huyo mtu sio raia.
Tuna changamoto pia ya kugawa kwa hizi nchi zetu. Wakati wa kugawa bara la Afrika, kuna baadhi ya zile familia au zile koo ambazo zilikuwa katika mipaka ya nchi yetu, basi utaikuta upande wa pili wapo kule na upande wa huku pia wapo. Hiyo kwetu ni changamoto pia katika kutafsiri kwamba huyu ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi kama idara tunatoa wito kwa vyama vya siasa na viongozi wa vyama vya siasa na kuhakikisha kwamba mtu ambaye watamteua kuwa mgombea lazima awe ni raia. Na endapo kama wataona wana mashaka kwamba ya namna kumtafsiri huyo mtu, basi ofisi zetu za uhamiaji tayari zishafungua madawati, unaweza kufika tu pale na kuuliza, je, mimi bwana nataka kugombea lakini bado sijaelewa status yangu ikoje. Tunaweza kukupa status kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunatoa wito pia kudumisha amani, tulivu na usalama wa nchi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Idara ya Uhamiaji imejipanga kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu sheria ya uraia, haki na wajibu wa wananchi kuhusiana na sheria ya uraia kupitia vyombo vya habari, mikutano, machapisho pamoja na midahalo mbalimbali. Ikumbukwe kwamba raia ana wajibu mkubwa sana katika kuilinda amani ya Tanzania. Raia anatakiwa kuwa mzalendo. Raia anatakiwa aone fahari kuitwa raia wa Tanzania. Lazima ujivunie wewe kuitwa Mtanzania. Anatakiwa awe mwaminifu kwa taifa lake. Hapa tumesikia uaminifu ni pamoja na kulipa kodi za serikali, kutokuibia nchi. Raia lazima kutokuwa mharibifu au mvujaji wa mali na rasilimali za nchi. Raia anatakiwa kuwapenda watu wote, hata kama ni viongozi wa wengine wa vyama vya siasa, basi tuache zile tofauti zetu za vyama vya siasa, tupendane na tutoe ushirikiano kwa kila mmoja ili kudumisha hiyo amani ya nchi yetu. Pia raia lazima tupige vita wale watu wote ambao wanabomoa au wanaharibu amani ya nchi yetu, hata kama ni wa chama chako, ni wa kabila lako, ni wa dini yako, lakini pale unapoona kwamba anaharibu hii amani ya nchi yetu, basi lazima tupige vita. Pia tunashauri au tunatoa wito raia kusaidiana na viongozi katika kujenga bila kujali, kujenga taifa letu bila kujali dini zetu, vyama vyetu vya siasa na pia rangi zetu. Pia tunatoa wito kuweka juhudi kubwa katika kuisema na kuitangaza nchi yetu ndani na nje, tuitangaze vizuri, tusiiseme vibaya. Huo ndio wajibu wa raia. Pia raia ana wajibu wa kupenda vitu vyetu, tupende lugha yetu, tupende vitu ambavyo vinazalishwa ndani ya nchi yetu. Huo ndio uzalendo. Kwa hiyo tunaishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuona umuhimu wa kuelimisha viongozi wa vyama vya siasa ili elimu hii iweze kuwafikia wagombea mbalimbali wa nafasi za uongozi, na kupitia kwenu pia tutakuwa tumeelimisha wapiga kura na taifa kwa ujumla. Naomba kuwasilisha.